Tasnia ya muziki wa Bongo Flava inakuwa na juhudi zinaonekana za wasanii mbalimbali wakitia mkazo hapa na pale kuhakikisha kwamba Bongo Flava ina run to the world. Tunaona wasanii kama Harmonize, Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Mr Blue na wengine wengi kina Ommy Dimpoz, Alikiba wakifanya juhudi za hapa na pale kuhakikisha kwamba game ya muziki wa Bongo Flava inafika to the top na mwisho wa siku tunafahamika huko na huko. WCB Wasafi wamekuja kitofauti sana. Nowadays wanazingatia sana ufanyaji kazi wao, kuanzia kwenye video mpaka audio. Ukiangalia kazi zao zote zinazotoka nowadays, wanawekaga sana attention kubwa kwa mafans, na kazi ikitoka inafanya kweli, si kitoto yani. So wanazingatia sana kazi zao. Nikaona sio kesi leo tuchambue ngoma ya Tetema kuanzia audio mpaka video. Audio kasimamia mtu mzima Lizer Classic, lakini pia Istukiza amehusika kwenye mdundo na kufanya ala zote kwenda vizuri. Ni producers wakali sana nowadays kwenye industry ya Bongo Flava na mahiti mengi sana wanatengeneza washikaji, yani ni noma sana. Januari 30 mwaka 2019 ndio audio ya Tetema ilitoka na iliteka attention sana za watu na wale machizi mziki kuona da bwana wametupatia kweli kweli yani. Kila kona ikawa Tetema, mwendo wa kutetema tu. Leo tarehe 7 mwezi wa pili video ya Tetema imetoka na huko YouTube si kwema kabisa, maana viewers kama mvua. Huenda ikaingia trend muda wote ule kwa sababu ni video fulani vikali, kuanzia location, mavazi and stuff. Na katika video maneno yamekuwa ni mengi mno. Oh, Rayvanny kafunikwa na Diamond Platnumz kuanzia kwenye mavazi mpaka location. Oh, Rayvanny kavaa manguo mengi sana mpaka kachukiza. Anyway, all in all kwenye hii video kuna utofauti mkubwa sana na video nyingine ambazo wametoa kama ile ya Mwanza. Ukiangalia hata location zake ni konki, tofauti kabisa yani. Kuna ile clip ambayo wanacheza alafu nyuma kuna ndege. Of course ni creativity tu. Imeleta tofauti. Mavazi pia kwa wale dancers wamependeza sana. Siwezi jua imekosti kiasi gani cha pesa kwa sababu wamependeza, afu ukiangalia ni wengi. Kwa hiyo siwezi jua hapa wamegharimu kiasi gani kwenye mavazi. Kwa hiyo siwezi jua imekosti kiasi gani cha pesa, lakini inavyoonekana hii video imekosti pesa kubwa sana. Japo siwezi kuikadiria nitakuwa ni shilingi ngapi, lakini ni pesa kubwa sana. Location ambazo wametumia zote ni hapa hapa Dar es Salaam, kama uwanja wa ndege umetumika, uwanja wa taifa pale Julius Nyerere International Airport, na kuna baadhi ya setup ambazo zilifanyika pale pia. So ni kitu fulani vikizuri pia, imeonyesha uzalendo mkubwa sana, kuthamini vya nyumbani, kwamba hata nyumbani kuna maeneo yanafaa pia, kuna maeneo mazuri. Hata ukiangalia kwenye ile video ya Mbosso Tamu, location ilikuwa ni Mbeya pale. Ukiangalia mazingira ni mazuri kiasi kwamba ukiangalia mara mbili mbili unaweza kusema hapa sio Tanzania. Tanzania ni pazuri, lakini ni Bongo hapa hapa. Kwa hiyo hata hapa Tanzania kuna maeneo mazuri, kwa tunaweza tukafanya kazi zetu hapa na kila kitu kikawa scope and stuff hivyo. So ni uzalendo mkubwa sana ambao wameonyesha. Kwa upande wa mavazi kwa Diamond Platnumz na Rayvanny walipendeza sana, japo Rayvanny ameonekana kubadilisha sana nguo, lakini utofauti ulikuwepo, tofauti na Diamond Platnumz. Pia Diamond Platnumz ameapia kwenye location nyingi zaidi, ni zaidi ya 4 tofauti na Rayvanny, lakini pia imeweza kuleta utofauti pia, kuna maana pia ipo hapo ndani yake. Kulikuwa kuna setup nyingi sana, kuna setup ya rangi rangi ya blue ile and stuff, kuna rangi ya nyeupe, kuna ile wanacheza kwenye maji. Kama ukiangalia kuna ile ngoma ya Diamond Platnumz na Mr Flavour, kuna ile walikuwa wanacheza kwenye maji, lakini hapa pia nimeona chini pale kuna setup ya maji, wameweka maji na nini, kwa hiyo imeweza kuleta tofauti fulani hivi na imependeza of course. Production ni Zoom Production ndio wamehusika chini ya director Kenny, mmoja kati ya directors chini ya director Kenny, mmoja kati ya directors ambaye anakuja vizuri sana kwenye industry hii. Ukiangalia kuna madirector wengi wakali kama Skana, Msafiri pale kwetu studio, Jose na wengine wengi, but uwezo wake unastua kidogo, inabidi watu wakae attention kuangalia da huyo mshikaji inakuwaje kwaje, lakini all in all ni vitu fulani vikonki sana. Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri of course, anajitahidi, anatengeneza kazi kali konki hivyo kuhakikisha kwamba kila kitu kina kashkopa hivyo. Pia kwenye hii video watu walikuwa ni wengi sana, hususan madancers. Ukiangalia walikuwa ni zaidi ya 20, na ukiangalia na wote walikuwa wamevaa vizuri, wamependeza, nguo za bei na zile nguo zile sidhani kama zile za mtumba. Sasa mtumba zile, haiwezi kuwa mtumba. Oya. Ni hatari sana. So ni vitu fulani vitu tofauti tofauti sana ambavyo vimepia kwenye hii video pia. Na hili ni balaa lingine la Tetema baada ya ile Mwanza kufungiwa pale mwaka 2018 ambapo liliweza kuleta tetemeko kubwa sana la burudani, lakini mwisho wa siku likapigwa chini na kitu kikawa hivyo tena. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimekuchambulia kwenye hii video ya Tetema. Cha kufanya, dropisha comment yako, then mimi nitapita nayo pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TZTrends. Ciao. @ExtraTV.